Ulishaji wa mtoto mgonjwa. Wakati wa ugonjwa, mtoto hupoteza hamu ya kula na anaweza pia kupoteza maji. Ni muhimu kumnyonyesha mtoto zaidi. Kuongeza vyakula vya maji maji ikiwemo juisi ya matunda halisi wakati wa ugonjwa na baada ya ugonjwa. Ni vizuri kumpa mtoto vyakula laini vya aina tofauti vinavyomvutia na kumhamasisha ale chakula kidogo kidogo na alishwe mara kwa mara, yaani mara 6 au zaidi kwa siku. Mtoto anayehara ni vizuri kuendelea kumnyonyesha na kumpa chakula pamoja na ORS. Kwa mtoto aliyedumaa apatiwe zaidi vyakula vya protini vyenye asili ya wanyama kama mayai, maziwa, nyama, samaki, dagaa na kadhalika. Kumbuka, wakati na baada ya ugonjwa mtoto anapaswa kupewa chakula zaidi kwa makuzi yake na kurudisha virutubishi vilivyopotea wakati wa ugonjwa. Pia ni muhimu pia mtoto apewe chakula katika makundi yote ya vyakula naona yanayotakiwa. Kwenye linki hapo chini tutakuelekea linki ya video ambayo inaonyesha makundi yote ya vyakula ambayo mtoto anapaswa kula walau aina moja ya chakula kutoka katika kila kundi. Umependa video hii, naomba basi like. Umependa mwenzako pia ajifunze, wewe sio mchoyo, share na mwingine aweze kujifunza. Una comment au una swali, tuulize kwenye sehemu hapo ya maoni, au unataka kuwasiliana moja moja na sisi, tutumie tu email ustawiwetu@gmail.com. Subscribe katika channel hii ili uweze kupata video zote mpya ambazo tutakuwekea. Mimi hapa ni mwakilishi wenu kutoka Ustawi Wetu, pia ni mwezeshaji wako MCFR, MC wa nguvu, MC wa taifa, pamoja sana sana sana.